Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inatoka kwa moja kati ya watu ambao wapo katika moja kati ya lebo kubwa sana hapa Tanzania. Tunafahamu kwamba hapa Bongo bwana kuna music label kadhaa ambazo ni kubwa. Bwana tunazungumzia, ukizungumzia lebo kubwa hapa Tanzania bwana kuna lebo kubwa tatu, na ya kwanza kabisa ni WCB Wasafi, lakini pia vile vile kuna Konde Gang au Konde Music Worldwide, lakini pia vile vile bila kusahau lebo nyingine kubwa ni Kings Music Record. Umeona bwana, na moja kati ya wadau wa pale Kings Music ambao wako pale kwa muda mrefu ni Kituga. Unaelewa kwamba Kituga bwana ni moja kati ya memba. Kituga, Alikiba mwenyewe pamoja na Abdu Kiba ndio memba ambao wako pale kwa muda mrefu sana katika lebo hiyo. Na Kituga bwana ni moja kati ya watu ambao hatumuoni sana akiwa anafanya interview, ni watu ambao wanakuaga very low key, lakini this time around bwana mambo yameflip, mambo yamechange. Kituga amezungumza baadhi ya vitu ambavyo vinahusiana na vitu ambavyo vina trend kwa sasa hivi. Tukaona kwamba ni moja kati ya kitu cha maana sana tunaweza kukuletea hapa Trend TV uweze kufahamu haswa kwamba Kituga ana kipi cha kusema kuhusiana na hii trending story ambayo imekuwa ikiendelea huko mitandaoni kati ya Harmonize na Seven na Poshy Queen. Ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba Harmonize bwana anashutumiwa kwamba yeye amekuwa katika mahusiano au amekuwa katika mahusiano na mpenzi wa DJ wake, kwa sababu inaposemekana ni kwamba Poshy Queen bwana na DJ 7 walikuwa ni wapenzi kwa muda fulani, and then ghafla tu ni kwamba Harmonize akaanza kudate na Poshy. So hii ikaleta ukakasi kidogo, ugwadu katika kwa Konde Gang pale kwa ujumla, ikapelekea mpaka 7 aka announce, yani akatangaza kwamba yeye hatofanya kazi tena au afanye tena kazi na Harmonize na Konde Gang kwa ujumla. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho kime happen na ni kitu ambacho kilitrend sana, na leo Kituga bwana amezungumza kuhusiana na hii issue ambapo yeye mwenyewe amesema kwamba kitu ambacho yeye kiukweli Kituga yeye ameamua aweke mambo wazi, aweke mambo bayana, yani hajapindisha maneno, amenyoosha kama yalivyo kuhusiana na hiyo issue ambayo imekuwa ikiendelea huko mitandaoni kati ya Harmonize na DJ wake DJ 7. So Kituga yeye bwana amesema kabisa kwamba ni makosa ambayo, yani kitu ambacho amekifanya Harmonize bwana ni kosa kumchukua demu wa DJ wake. Na hii ni kama vile amerudia kitu ambacho alishawahi kukizungumza Baba Levo. Kama unakumbuka vizuri, naye pia Baba Levo naye aliulizwaga swali hili mwanzoni kabisa wakati hii issue inaanza kutokea, na yeye pia alisema hivyo hivyo kwamba bwana hiki ni kitendo ambacho sio kizuri, na akamtolea mfano kwamba hata Diamond mwenyewe hawezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu Diamond yeye ameangalia mwanamke ambaye yuko single ndiye yeye anayeruka naye. Yaani Diamond huwaga haruki na mwanamke wa mtu, bali anaruka na wanawake ambao wako single. Wasichana wote ambao Diamond amekuwa akidate nao wote wako single na hawajawahi kumnyang'anya mtu yoyote yule mwanamke. So Kituga naye pia amezungumza almost the same thing ambacho alizungumza Baba Levo, na yeye pia ni kama vile amepinga au amelani vikali kitendo ambacho Konde amekifanya kwa DJ7.
Mimi naona vingine vyote vinaweza vikatokea kwenye hali ya binadamu, lakini cha kwanza kabisa ni respect.
Umeona? Kituga ameanza kwa kusema hivyo kwamba kitu kingine chochote kile kinaweza kutokea katika hali ya ubinadamu, lakini cha kwanza kabisa cha kuzingatia ni respect, yani heshima. Umeona? Yani yeye Kituga ameanzia huko kwanza, chochote kinaweza kutokea katika hali ya kibinadamu, kwa sababu unajua kabisa kwamba binadamu bwana hatuko perfect. Tuna flaws, nikiwa namaanisha kwamba ni tuna mapungufu ya hapa na pale, lakini still respect lazima iwepo. So hicho ndo kitu ambacho Kituga amekizungumza awali ya yote.
Huwezi kuchukua mwanamke wa rafiki yako.
Mwanamke wa rafiki yako hicho.
Yeah, so Kituga yeye amesema hivyo kwamba ukizungumzia respect bwana, ukizingatia na yani tukizungumzia respect na ukizingatia swala hilo la respect, yani heshima au ya heshima kwa ujumla, basi moja kwa moja kama unazingatia hiyo issue, huwezi kabisa ukachukua mwanamke wa rafiki yako. Hicho tu. Hicho ndo kitu ambacho amezungumza Kituga. Ni maneno ya busara of course, ukiyafikiria deeply ni kitu ambacho kina make sense, lakini ndo hivyo tena mambo yame happen. Sasa watu ni wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue, hususan hii interview ambayo Kituga ameisema, okay, highlight hiyo hicho kitu ambacho kimetokea kuhusiana na issue ya Poshy, Harmonize na DJ7, kwamba respect imekosekana na ndio maana haya yote yakatokea. So kuna watu hapa wamekuja wameweka comment zao katika comment section. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Maureen amesema kwamba bwana, acheni kelele, tafuteni hela. Kwa mtu ambaye anaitwa Margaret 6844 amesema kwamba bwana, msichana wake alimtengeneza yeye. Kwa mtu anaitwa Vanilla Pasaka anasema bwana, yupo kidemdem sana huyu jamaa mwenye hii kwanza sauti yenyewe ni soprano, alafu lazima.
Demu achukuliwe, anasema hivyo. Kuna mtu anasema hivyo kwamba akiwa na sasa hapa sijajua alikuwa anamzungumzia nani, labda anamzungumzia Kituga kwamba sauti yake iko soprano au vipi, lakini hicho ndio kitu ambacho amekisema. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba alichokisema jamani true. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, nyinyi kitu ambacho hamjui ni kwamba hii ni kiki. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu bado wanahisi kwamba swala zima la mahusiano ya Harmonize na Poshy Queen na Seven kuwepo hapo kuanza kupiga kelele na nini, watu wanadai kwamba hii yote ni kiki. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hii sio kiki kaka, hii ni ukweli kabisa jamani. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba yani hiki kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni kweli. Sasa inakuwaje kiki wakati Seven yuko Dar es Salaam alafu Harmonize alikuwa yuko Ngorongoro kama sikosei na Poshy? Kuna kiki kweli hapo au mambo kweli yamehappen? Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kalu 1139 amesema kwamba hata wewe pia usinge mwacha yule mtoto mzuri, kuna watu kadhaa wangeshamchukua. Kwa mtu mwingine amekuja amecomment hapa amesema bwana, Hamo is very useless person. Haki ya Mungu, kuna watu wamekuja kuweka hivyo. Haya, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Eddie the Mzito anasema kwamba bwana, sasa Poshy si ex wa DJ7, tatizo liko wapi? Au mmesahau kwamba makalio kwa Hamo ni kama madini? Ataingia mbinguni akiwa amechoka sana. Umeona bwana. So hizo ndo comment za wadau mbalimbali kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza au kuhusiana na kitu ambacho Kituga amepewa nafasi ya kukizungumzia kwa namna moja au nyingine kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kati ya DJ7 Worldwide na mtu mzima Konde Boy. Umeona bwana. So hayo ni maoni ya Kituga mwenyewe, ameona kama vile kwamba respect haikuwepo na ndio maana ikapelekea Harmonize amemchukua mwanamke wa DJ wake. So which means kwamba Konde bwana amemdharau DJ wake kwa namna moja au nyingine. Nadhani Kituga alikuwa ana imply kitu kama hicho kwamba Konde amemdharau DJ wake na ndio maana ikapelekea yeye ikawa ni wepesi kweli kweli kwake kumchukua huyu mwanamke. Unaona? So hiyo pia inawezekana maybe ni possibility. Unaelewa eh? Yote hayo yanawezekana kwamba probably hiyo pia inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambazo zimepelekea hii issue kutokea. Lakini maybe pia vile vile kuna siri nzito ambayo wenyewe hawajaamua kuiweka bayana kwamba labda kuna jambo ambalo linaendelea kwamba labda Seven hakuwa amekubaliwa kimapenzi na Poshy. Seven alikuwa anampenda Poshy, lakini Poshy akaja akamchana ukweli kwamba bwana, mimi sikutaki, mimi namtaka mtu fulani. Inawezekana hivyo, au inawezekana ikawa kwamba kweli kama ilivyo kwamba kweli Harmonize amemchukua msichana wa DJ wake, yeye ndo amesababisha hawa watu wameachana. You never know. Au inawezekana kwamba Poshy na DJ7 walikuwa na mahusiano lakini wakaja wakaachana, kwa hiyo kila mtu akawa na mambo yake, and then at the end of the day ndio Harmonize akaja kuruka naye, yani ameruka na ex wa DJ wake. Hiyo pia ni possibility. Kwa hiyo kuna possibility nyingi sana, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda hawa wenyewe watakuja kuweka mambo bayana, kwa sababu kama Harmonize alishaanza kudokeza kudai kwamba hata kama yeye ana uchu kiasi gani au anapenda mizigo kiasi gani, hawezi kutoka na hawezi kuchukua mwanamke wa ndugu yake, akiwa ana imply kwamba Seven kwake yeye ni kama ndugu. So hili jambo limekuwa complicated na kuna watu pia wanahisi kwamba hii yote ni stunt, yani ni kiki, kwa sababu kama ilishawahi kutokea before kwamba Brianna alikuwa na mahusiano na Seven and then Harmonize akaja akadate naye na mambo yakawa kimya tu, mambo mengine yakaendelea, wakaendelea kufanya kazi na ilikuwa iko poa, lakini this time around inakuwaje sasa Seven tena anakuja kumind kwa issue kama hii ikiwa imetokea kwa Poshy? So hili swala limekuwa very complicated kwa namna moja au nyingine, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kama nilivyokuambia hapo awali, ukweli utafahamika. Either ni wenyewe watasema, yani kama Harmonize atazungumza au Poshy au Seven atavumilia, lakini at the end of the day naye pia atashindwa kuvumilia, ataweka mambo bayana. So at the end of the day watu wanasemaga kwamba ukweli lazima uje nje, yani ukweli lazima utafahamika tu. Ni kitu ambacho katika vitu ambavyo wadau wanakwambia au Waswahili au wahenga wanakwambia vitu vitatu lazima vitoke nje, akiwa yani kuna vitu vitatu lazima vifahamike au lazima vijidhihirishe. Wanasema kwamba mbalamwezi lazima ing'ae, jua lazima lichomoze na ukweli lazima ujulikane. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.